Watu wengi akiona ameajiriwa, amempata bosi, mawazo yake yanahamia kwa bosi, yanamuhama nani? Yanamuhama Mungu. Akiona amepata mtu ambaye anamwezesha, anamsaidia, mawazo yake yanahama toka kwa Bwana, yanahamia kwa mtu. Anaanza kumheshimu mtu, wala sio Bwana tena. Mke wa Potifa anamwambia lala nami. Yusufu anamwambia nifanyeje ubaya huu nikamkosee Bwana? Hajaongea nikamkosee Potifa. Kama umeambatana na Bwana ndani ya moyo wako, hata bosi akufukuze kazi, maisha yako yatafanikiwa. Shida ni pale ambapo watu wanageukia kuangalia misaada kwa watu. Yusufu alimkataa mke wa Potifa. Muulize jirani yako, wewe ukiwa na njaa utamkataa mke wa Potifa? Na aongee kutoka moyoni kwa ukweli, asiongee kinafiki tu, ashindwe pepo. Anakwambia kijana, nitakufanyia mpango uwe mkuu wa mkoa, nitakusaidia ujenge nyumba nzuri, alafu unafanya kazi pale kwake. Je, utamwambia mama, samahani, mimi nimeokoka, hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu, siwezi kumkosea Mungu? Nani anaweza akafanya hivyo? Mungu anawafanikisha watu ambao mioyoni wamejisacrifice, wamejitoa kwa uaminifu mbele za Bwana. Watu wengi leo wako tayari waonekane wema kwa watu, wako tayari wasifiwe na watu, ila ndani wameoza. Atabaki analia Mungu, Mungu naomba uonekane, na Mungu haonekani. Shida sio Mungu, shida ni mahusiano. Mahusiano yako na Bwana yakikatika, hata kuinuliwa kunaisha.